Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Namwamini Mungu unaendelea vizuri, na kwa huruma ya Mungu bado ametupa neema ya kuiona siku mpya ya kuendelea, na saizi ni mchana mwingine wa siku mpya. Basi wakati huu tunapoenda kusikiliza habari ya neno la Mungu, ni kuombe msikilizaji unayenisikiliza, basi tuanze kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa neema yako kwamba unatupenda na unatuwazia yaliyo mema. Saa imefika Baba, nasi tunayaweka maisha yetu mikononi mwako. Tunaialika damu ya Yesu ya thamani, tunaalika uweza wako na nguvu zako Baba, uketie mahali pa juu, mtenda miujiza, ukapate kutenda pamoja nasi saa hizi tunapoanza Bwana. Sema na roho za watu wako walioko mbali kabisa kutoka eneo ambalo Bwana tunasimama na kuhudumu, mfalme wa wafalme. Najua tunasema na ulimwengu mfalme. Sema na mama yule, sema na yule baba, sema na yule ndugu ambaye ameamua kusikiliza ujumbe huu. Roho Mtakatifu, kutana na maisha yake, uzungumze kwa habari ya maisha yake, umuondoe katika huzuni na masikitiko na kilio, umsaidie kukuangalia wewe Bwana na kukutegemea. Tuko tayari katika jina la Yesu, anza nasi ukakamilishe nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Amen. Leo somo letu litatoka kwenye kitabu kile cha Mika, Mika mtakatifu. Mika mlango ni ule wa 6 na mstari ule wa 6. Kitabu cha Mika mlango wa 6 na kuanzia mstari wa 6 ndiko na kuanzia. Neno linasema, nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na 1,000 za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Bwana asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, maana kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu mchana huu wa leo atazungumza na maisha yako. Nimependa sana nilipokuwa na tafakari ujumbe huu, nilipendezwa sana na mstari ule wa kwanza, wa pili, anaposema nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Alafu anajiuliza swali, anasema, je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Lilikuwa ni swali la mwandishi wetu wa kitabu hiki. Anapouliza swali kutoka ndani ya moyo wake, anajaribu kutafakari ni kitu gani anachoweza kumpa Mungu kuonyesha ukarimu wake mbele zake. Anajaribu kujiuliza swali kwamba ni kitu gani yeye anaweza akampa Mungu ili aufunue moyo wake wa ukarimu mbele za Mungu, kwamba Mungu, nimefurahishwa na mambo mengi unayonitendea katika maisha. Akajaribu kuorodhesha, anasema hivi, je, nimsogelee na ndama wa mwaka mmoja? Unajua kwa nini anasema habari ya ndama wa mwaka mmoja? Ni ndama ambaye hana unajisi wowote. Yaani hajanajisika bado. Ni ndama ambaye bado hajamjua dume. Ni ndama mdogo kama ni jike. Kwamba hata kama angekuwa dume bado ni mdogo. Kwa anajaribu kujiuliza maswali mbele za Mungu wake ya kwamba je, angekuja mbele za Mungu na ndama mwenye umri mdogo ambaye bado hajajua mabaya bado, akamtolea kwa namna ya kumteketeza, labda angeweza kumfurahisha Mungu. Lakini hata alipofika hapo, yeye mwenyewe alijiona ya kwamba hata yule ndama asingelifaa. Akajiuliza, je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume Au na 10,000 za mito ya mafuta? Ni maswali mwandishi alikuwa anajiuliza huyu. Anasema ni kitu gani ambacho anaweza kumuonyesha nacho Mungu kwamba anampenda na kwamba yeye amefurahishwa na yale mambo anayoyatenda katika maisha yake. Kwa anajiuliza, labda basi angepeleka kondoo. Unajua sifa ya kondoo, kwanza kabisa kondoo ni mpole. Kondoo hana shida na wanyama wenzake. Kondoo ni mnyama mwenye utulivu. Kondoo ni mnyama ambaye hakuna ambaye unaweza ukasikia mwenye kondoo ana shida mahali popote, maana kondoo siku zote ni mpole. Sasa akajaribu kuona labda katika upole wa kondoo, labda anaweza akamtolea Bwana yule kondoo, alafu akawa ndiye sadaka ambayo itaufunua ule moyo wake wa ibada, ile furaha yake, ile kumtazama nayo Mungu kwamba vile anavyomtazama, labda kwa namna akimtolea yule kondoo, labda Mungu atamuelewa kwamba sasa ametoa kitu hiki na pengine sasa Mungu ataona kwamba ametoa. Lakini hata hapo alifika mahali akaona hata ningemtolea kondoo, kondoo kwanza wanatoka kwake, ni yeye mwenyewe, ni mali ya Mungu kondoo, hata nikimpa bado sijaona bado nimempa kitu chochote. Basi akasema tena, labda ningekuwa na mito ya mafuta, mito 10,000 ya kutiririka, mafuta yatiririke kumwendea. Lakini bado yote aliyaona kama ni kama anajisumbua, kama angeyatoa kumpa yeye. Mahali pengine katika mstari unaofuata anasema, au amtoe mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa tumbo lake mwenyewe amtolee yeye. Basi akaona hata kama angefanya hivyo bado angekuwa hajafika pale ambapo anatamani kumsogelea au kumkaribia Bwana, kumuonyesha ule moyo wa ukarimu ambao anataka kumkirimia, yani anataka kumuonyesha anavyofurahi katika mambo mengi ambayo yeye amemtendea. Lakini mimi nikafurahishwa na mstari ule wa 8 sana, pale alipokuwa anasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa swali zuri na ndani ya moyo wangu likanichangamsha sana. Kumbe Mungu hahitaji vitu vyote ambavyo mwanadamu anavifikiri. Labda alikuwa anafikiri akimkaribia Mungu kwa hao ndama, pengine Mungu angemuona sasa ya kwamba kweli amempenda. Labda angemwendea na mafuta kwa mito ya mafuta, labda angemuona kwamba sasa kweli mwanadamu amemuelewa. Labda angefanya nini au hata angemtoa mzaliwa wake wa kwanza. Lakini Mungu anakuja kuconclude pale chini kabisa, anajaribu kusema kwani Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Kitu ambacho Mungu anakihitaji kwa mwanadamu, Biblia inasema anataka haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nimetulia kidogo nikueleze vizuri. Anataka haki. Mungu anachokihitaji katika maisha ya mwanadamu, Mkristo chini ya jua, ni haki. Anataka haki. Haki, Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali ya kwamba haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Maanake Mungu anataka kukuonyesha jinsi ambavyo dhuluma ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Maana kinyume cha haki ni dhuluma, ni uonevu. Kwa anajaribu kukuonyesha kwamba haki ndicho kitu pekee. Anatamani kumuona mwanadamu akitenda haki. Kutenda haki. Unajua kutenda haki ni kule kufanya kitu kwa ukamilifu kama Mungu anavyotaka ufanye kwa mtu mwingine, ama kwa Mungu mwenyewe, ama kwa mtu mwingine yoyote, au kwa maskini au tajiri, lakini ufanye kitu cha haki. Hata kama huyu mtu halingani na nafasi au cheo ulicho nacho, lakini Mungu anachokihitaji kwako ni kutenda haki. Haleluya. Bwana asifiwe. Anataka utende haki. Mpendwa msikilizaji wangu naye nisikiliza, kwa nini Mungu anasema habari ya haki? Ni kwa sababu anaiona dunia imeondoka katika haki, na inachokifanya sasa dunia ni kile ambacho kinamuumiza sana Mungu, kwamba haki haipo tena. Haki haiko kwenye mahakama. Hata ukipeleka kwa kesi yako labda ni kwenye mahakama, unataka kwenda kuumia tu. Na ndio maana tangu zamani Mungu alisema ya kwamba kwa sisi Wakristo bora sisi wenyewe kwa wenyewe tumalize mambo yetu.
Lakini kama tunatafuta kwenda mahali pengine, tunajikuta kwamba hatutakwenda kukutana na haki. Mpendo wangu, haki ndiyo Mungu anayohitaji katika maisha tunayoishi. Anataka haki. Rafiki yangu unayenisikiliza, je, Mungu akija kama sasa hivi atakukuta kweli unatenda haki? Yaani unatenda haki na jirani yako, unatenda haki na ndugu yako, unatenda haki au umemzunguka? Yule mfanyabiashara unayefanya naye biashara, unamtendea haki au unamwibia, unampiga kinyume? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema hivi, ngoja nirudie tena usikilize. Anasema hivi, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema. Mungu anapenda rehema. Anataka wewe ufanye kitu kinachoitwa cha rehema. Rehema ni upendo ulioko katika moyo wa mtu anayemjua Mungu. Yaani kufanya kitu bure pasipo malipo yoyote. Yaani unafanya bure. Rehema aliifanya Mungu, alifanya Yesu pale msalabani. Alipokubali kuyatoa maisha kwa ajili ya watu wenye dhambi, yani hakufanya lolote yeye, hakufanya dhambi, hakufanya kosa lolote linalomstahili yeye kwenda kwenye msalaba, lakini alihukumiwa kwa ajili ya rafiki zake. Akayatoa maisha yake yawe sadaka kwa ajili ya watu aliowapenda. Yani moyo wa rehema. Unajua rehema ni kusamehe, yani unasamehewa bure bila gharama yoyote, yani ukuhusika katika malipo yoyote au kazi yoyote uliyoifanya kwa ajili ya kupata ulichokipata. Lakini ni Mungu tu ameamua ufanye kile kitu kwa sababu Mungu ameweka hiyo neema ndani yako kwamba unaenda kukifanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Anapenda rehema. Anapenda rehema. Katika mstari huo huo anasema hivi, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Naomba nitulie kidogo nikwambie vizuri ya kwamba Mungu anapenda unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapokuwa na shida, wanapokuwa na matatizo, wanapokutana na shida yoyote, iwe ni katika familia, iwe ni katika kazi ambayo anafanya, nataka nikwambie, anaweza akaja hapo kanisani au akaja akakufuata wewe mtumishi. Jinsi anavyokuja mbele zako kwa unyenyekevu, unaweza ukafikiria kwamba pengine kwa kosa hili huyu mtu jinsi alivyonyenyekea hataweza kurudia tena. Lakini nataka nikwambie, mwanadamu anakuja kwa unyenyekevu anapokuwa na shida tu. Anapokuwa na shida tu. Lakini angalia mwanadamu akishabarikiwa katika kile kitu anachokihitaji, tayari roho ya kiburi inainuka ndani yake. Kiburi, maana kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, kinainuka ndani yake. Hata kama Mungu yeye ndiye aliyemsaidia, akakutana na mtu mwingine mwenye shida kama aliyoipata yeye, utashangaa hawezi akamsaidia yule mwenzake kama alivyosaidiwa yeye. Tena hata akimuuliza nawezaje kupata msaada katika tatizo langu ninalolipitia, utashangaa hawezi hata akamdirect kumwambia kwamba unaweza ukaenda ukawaona watu fulani wakakusaidia katika tatizo lako. Yaani yeye mradi alisaidiwa basi imekwisha. Na anapokutana na mtu mwenye shida kama ile aliyoipitia, yeye anajiona yeye ameshashinda, kwa hawezi akamsaidia mtu mwingine. Mpendwa wangu, nasema nini? Mungu anapenda moyo wa unyenyekevu. Mungu anapenda moyo wa unyenyekevu katika maisha ya kila Mkristo, na anatamani kuona tukiwa wanyenyekevu. Kama unataka Mungu afanye kitu katika maisha yako, anahitaji sana moyo wa unyenyekevu katika kila jambo unalolifanya. Anahitaji sana moyo wa unyenyekevu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa kitabu cha Petro mlango wa 5, Biblia inasema hivi mpendwa, inasema hivi, waraka wa kwanza wa kitabu hiki cha Petro mlango wa 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nataka nikuonyeshe nini rafiki yangu, wewe unayenisikiliza jioni ya leo au mchana wa leo, popote unakonisikiliza duniani. Mungu, ukitaka Mungu akufanyie jambo, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Unyenyekevu utakupa kila kitu unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Mungu anataka kuwaona Wakristo wanyenyekevu. Mungu anataka kuwaona wanadamu wakiwa wanyenyekevu. Unyenyekevu utamfanya Mungu akupe mahitaji yoyote unayoyahitaji katika huu ulimwengu. Chochote unachokiomba utakipokea. Lakini Mungu anachokitaka ni unyenyekevu. Unyenyekee chini ya mkono. Anasema hivi mpendwa, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Yani kitendo cha mwanadamu kukwezwa, yani kuinuliwa, kinatokana na Mungu. Lakini hawezi kumuinua mwanadamu yoyote ambaye sio mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakuinua. Mungu atakuinua, tena atakupandisha juu na watu wote watakuona na kila mtu atajua ya kwamba kweli Mungu amekupenda. Mungu amekupenda na kwamba bado anakuangalia wewe na kujishughulisha sana na mambo yako. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni silaha ambayo itakupeleka mbali katika kumpenda Mungu. Nasema na wewe mpendwa wangu, inawezekana umekuwa ukiomba, umeomba sana, lakini Mungu anatafuta ndani yako unyenyekevu. Unajua Mungu anaangalia ni kiwango gani umenyenyekea mbele zake. Unajua kuna wale ambao wanakwenda mbele za Mungu ni kama anakuja, ni kama atakwenda kuchukua tu na kuondoka. Yaani ni kiburi pia hata anapokuja mbele za Mungu. Lakini anachokihitaji Mungu ni unyenyekevu. Unataka kuona Mungu anakupandisha mpendwa, basi anataka unyenyekevu. Ngoja nikwambie. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara ambaye Mungu amekupa neema, unafanya biashara yako nzuri sana. Lakini umeingiwa na kiburi kwa sababu Mungu amekukweza. Umeingiwa na kiburi kwa sababu Mungu amekuinua, amekupeleka juu. Yaani hata ikifika mahali mtu mwingine anatamani kujua namna gani anaweza akatoka kibiashara akakujia, huwezi hata kuongea naye. Ni kama unamuona mtu duni, sio mtu wa kuzungumza na wewe. Sio mtu wa kuzungumza na wewe. Lakini Mungu alikusaidia ukafika hapo kwa heshima yake mwenyewe. Lakini wewe unajiondoa katika ule unyenyekevu uliomwendea nao Mungu, kwa maana sasa umepata. Rafiki yangu mpendwa, unataka kumuona Mungu katika maisha yako, kaa kwenye unyenyekevu. Kaa kwenye unyenyekevu. Hata katika ndoa, unyenyekevu ni kitu cha thamani kubwa sana. Kama wewe ni mwanamke kama mimi ninayehubiri na hauna unyenyekevu na kiburi ndani ya ndoa, mimi nakwambia utaisikia ndoa tu, maana utaingia na utatoka. Maana Biblia imeshasema tangu mwanzo, mwanamume ni kichwa tu cha nyumba. Ana fedha, maskini, mgonjwa, vyovyote alivyo, ni kichwa tu cha nyumba. Lakini kama una kiburi, utashangaa kwamba utaingia tu kama kubipu ndani ya hiyo ndoa na utatoka. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Mbona kama unakasirika, usichukie, sikiliza vizuri ninavyokuambia. Unyenyekevu ni kitu cha thamani sana. Hata kama wewe ni kijana ndani ya familia, kama hauna unyenyekevu kwa wazazi wako, hawana fikra wanayokufikiria tena. Wanasema huyu ana kiburi, huyu ana kiburi, hataki kutusikiliza sisi, hata tukimwelekeza hataki kuelekea, ana kiburi, basi tuone nani atakayemsaidia. Kwa umehangaika na dunia kwa sababu hukutaka kuwa na heshima au na utii au na unyenyekevu kwa wazazi wako. Sasa unahangaika na dunia, unahangaika na dunia na huwezi ukapata, kwa sababu lazima urudi kwa unyenyekevu. Yule mwanampotevu alichokifanya nini? Alipoona amechukua mali, amekula na makahaba, amemaliza, alinyenyekea akarudi kwa baba yake mpole. Tena akasema ya kwamba naenda hata kama hata niita tena mtoto, mimi nitaenda, bora niwe mlinzi kama walinzi wanaofanya kazi kule nyumbani kwa baba yangu, ili mradi nipate chakula. Alinyenyekea akarudi. Mpendwa wangu, wakati umefika wa kunyenyekea kurudi kwa Mungu. Yako mambo mengi umeyafanya kwa kiburi. Umeendelea kuwa mlevi, hata tulipokuambia ulevi ni mbaya hukusikia. Tulipokuambia uzinzi ni mbaya hukuelewa. Hata tulipokuambia haya unayoyafanya ni mabaya, mambo ya rushwa ni mabaya, mambo ya matusi na kutukana ni mabaya, hukutuelewa. Huu ni wakati wa kurejea. Unajua Mungu wetu ni mzuri sana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanirudia mimi, watageuka waje kwangu.
Mungu ni mwaminifu sana katika kurehemu. Atakurehemu. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu atakusamehe na ataisahau dhambi yako. Kwa mpendwa wangu, jioni ya leo ninatamani sana Roho Mtakatifu azungumze na roho yako kwamba umekwenda kwa ukaidi miaka mingi, inatosha sasa, geuka. Rudi sasa kwa Baba. Njoo tena kwa Yesu. Angalia mahubiri tunayoyapeleka mbele yako. Ni wewe tunakusemesha, wewe unayenisikiliza, ni wewe nasema na wewe. Usifikiri nazungumza na mwingine, ni wewe unayenitazama saa hizi, ni wewe Mungu anasema na wewe. Na ukikaidi ujumbe kama huu, ina maana umekaidi tu, lakini umemwelewa Mungu anachosema. Umeishi maisha ya ukaidi miaka mingi. Mungu anataka ugeuke sasa. Anataka unyenyekevu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kuna nafasi Mungu anataka kukupeleka. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Lakini hicho kiburi hakitakuacha ufike hapo. Siku utakapoacha, utamwona Mungu akikuinua kwenye viwango ambavyo Mungu anataka uinuliwe navyo. Kwa Roho Mtakatifu akusaidie na neema ya Mungu isiondoke juu ya maisha yako. Utukufu wa Mungu kufunike ili ujue haya ambayo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Na amani ya Kristo iendelee kulinda maisha yako. Akutunze popote utakapokuwa unakwenda, wakati wa usiku na wakati wa mchana. Mungu asikupungukie ili uone sababu ya kurejea kwake na kubadilisha mtazamo wa maisha yako, kugeuka kabisa na kuziacha njia mbaya na kurejea kwa Bwana. Bwana Yesu amenyoosha mikono yake, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwa nini uendelee kulia? Kwa nini unatamani kujiua? Rudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatamani kujiua? Afadhali urudi, maana Yesu anakupenda. Hata katika ukaidi ambao ulikuwa umekaidi kabisa, Mungu anakutaka. Ndio maana mahubiri ya jioni ya leo yanasema habari ya kurudi tena. Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba umefanya machafu mengi, Yesu anakupenda. Geuka, mrejee tena, maana anakupenda. Mungu wa amani akubariki. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaanguka miguuni pako na sujudu katika madhabahu yako. Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo Bwana. Ninaamini umesema na kijana huyu. Ninaamini umezungumza na huyu mama. Naamini umesema na huyu kijana, umezungumza na huyu baba, umezungumza na hiki kikundi, umezungumza na hawa watu. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu katika ahadi zako. Maana umesema mtu mwenye haki ataanguka mara 7, lakini bado utamuinua. Na kusimuinue mtumishi wako huyu. Alikata tamaa, anatamani kurudi nyuma, ametamani kujiua, lakini wewe ni Mungu. Umeyalinda maisha yake hata amesikia ujumbe huu wa leo. Roho Mtakatifu muinue tena, mpeleke kwenye viwango vingine tena. Damu ya Yesu ikinena mema kwa ajili yake. Nami nasimama kinyume na kila ufalme, mamlaka za giza na roho za kuzimu, maroho ya kishetani yanayosumbua nafsi yake, kila ufalme ulioshikilia maisha ya huyu mtu, Roho Mtakatifu na kusuka muokoe na kumtoa katika giza hili na kumtoa katika msitu walikomfichwa huko. Baba, nakusihi Baba, katika jina la Yesu, usimwache. Nimemweka mikononi mwako. Ninaamini unanisikia Bwana, na kwamba hutapunguka kwake na wala hutamwacha. Nimeweka mikononi mwako maisha ya mtumishi wako huyu na nafsi yake na roho yake na wote wa nyumba yake. Damu ya Yesu ipate kunena mema katika utukufu wa jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen.